Yes, ahlan wa sahlan wa marhaban kwa mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo. Ni matumaini yangu uko vizuri kweli kweli. Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo ndani ya studio sitakuwa peke yangu, nipo na director Onesmo. Umepita Yanga wewe?
Nimepita Yanga ni nyumbani.
Zengwe ni kubwa sasa hivi, vita ni kubwa.
Kwa kifupi ni kwamba ni kwamba Yanga ni klabu kubwa kuliko wao wanaoizungumzia.
Ndio.
Na mtu yote anayezungumzia Yanga sasa hivi usikute wakati Yanga inaundwa hakuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ni kuikosea adabu Yanga. Unapoizungumzia, yaani ni kama wewe unapomzungumzia baba yako sana wakati anazaliwa wewe kuwepo, ni kukosa adabu. Kwa hiyo wanaoizungumzia Yanga sana hasa kwa upande mbaya wanaikosea adabu Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni kwanza naomba niwaambie ukweli kabisa. Kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko wao. Kwa sababu Yanga ikipotea hata wao ugali wao utafanya wanafikia tu kuitana kunguni.
Utapotea.
Haya.
Jana Onesmo tuliweza kumsikia Haji Sunday Manara, alikuwa na mkutano wake na waandishi wa habari, lakini pia aliweza kuyazungumza mengi sana ya kimichezo na kusema kwamba yeye Yanga amezaliwa na yeye ni shabiki wa Young Africans toka zamani. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaonekana kukinzana na Haji Sunday Manara. Hii imekaaje?
Kwanza mimi ninasema Haji Manara ni mtaalamu wa propaganda. Kinachomfanya aishi ni propaganda. Ndio maana Haji Manara ukimsikiliza interview zake kuna muda anajijibu, kuna muda anajiuliza maswali, kuna muda anajihukumu, kuna muda anajitetea.
Ndio.
Yaani ukichukua interview alipokuwa Simba, ukachukua interview akiwa Yanga, utajikuta. Unakumbuka yeye alishasema pale Yanga watu wote hawana akili, mwenye akili baba yake, Mheshimiwa Jakaya na nani?
Baba yake.
Sijui na yeye
Walikuwa kama watu wangapi?
watatu sijui.
Watatu.
Sasa hapo hapo akaja akaingia Yanga mwenyewe. Sasa hivi ni anaililia Yanga, yani Manara anaililia Yanga, anaifafanua Yanga, anaeleza, nafikia hatua mpaka anawaambia watu wametoka wapi, wapi kile kijiji Rombo, wengine wanatoka sijui
Rombo. Kwa kina Sultani, kwa kijiji cha kina Sultani.
Kimbale Kinyo sijui wapi huko panaitwa sijui wapi. Sasa Manara ni mtaalamu wa propaganda. Na Manara anaweza akaamua akakuchezesha unavyotaka wewe. Na hakuna kitu Manara ataongea hutatamani kumsikiliza.
Ndio.
Yaani Haji Manara ni mtu namba moja Tanzania ambaye akizungumza press yake utatamani aendelee. Sasa mtu aliyesoma propaganda ambaye ni mtaalamu wa propaganda, yani anaweza akaamua kugeuza nyuma mbele, mbele nyuma, juu chini, afu akawa kama yeye hajahusika na ile tukio.
Ndio.
Ally Kamwe ameingia kwenye mtego wa Haji Manara. Ukumbuke watu nyuma walishawahi kuwa na ugomvi. Ally Kamwe na Haji, na Haji.
Na Haji.
Na kikaja kikatokea kitu ambacho by the way kilituacha kwenye sintofahamu. Bahati nzuri Ally Kamwe ni mshikaji wangu. Yaani wakati wa maandalizi ya Yanga Day, siku ya wananchi, Ally Kamwe hadi dakika ya mwisho anaonekana yuko mbele kwenye nini?
Ndio.
Na aka-introduce hadi namna atakavyoingia, lakini end of the moment hakuonekana.
Hakuonekana.
Akaingia nani?
Haji.
Lilikuwa dongo ali nani alilitumia Ahmed kusema bwana umeandaa shughuli,
Ndio. Lakini mwisho wa siku hakuwepo.
akaanza kutamba mimi ndo mwenye shughuli. Yaani kuna namna fulani. Sasa pale ndo unaonekana kama Haji na Ali kuna hali iliingia, japokuwa walikuja kusawazisha tofauti zao, ila sidhani kama Ally Kamwe na Haji Manara wamesameana kutoka moyoni kabisa.
Kwa hiyo Onesmo, ugomvi wa Haji Manara pamoja na Ally Kamwe umeanzia katika Yanga Day.
No, sidhani. Kabla ya hapo si waliblokiana. Kabla hapo Haji si ule ugomvi si walikuja kudiscuss kwenye mojawapo wa vituo vya redio. Kulionekana hivyo ugomvi na hadi zilivujaga voice note, kila huyu anamshutumu mwenzake.
Ndio.
Yeah.
Kwa hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kina athari gani ama kina faida gani katika taasisi kama ya Young Africans ambapo wanaelekea katika mchezo mkubwa wa dabi?
Kwanza Yanga wamejua kucheza na Simba kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Mimi naweza nikahisi Manara ametumwa na Yanga. Manara ametumwa na Yanga kuicheza mechi ya Simba nje. Kwa sababu hadi sasa hivi Hakuna anayezungumzia tena mechi ya Simba na Yanga, ila anazungumzia mechi ya Haji Manara na Ally Kamwe. Kwa hiyo tayari mechi ya Simba na Yanga imefichwa.
Swadakta.
Sio, umenielewa? Tunavyoongea na wewe hapa tuna siku kama ngapi? Tarehe 1 kesho kutwa.
Tarehe 1 ya kesho kutwa hapa.
Na maana tuna siku hizi.
3.
Unavyoifahamu dabi, ndani ya hizi siku tatu nini kingekuwa kinaendelea? Si matambo ya mashabiki. Kwa nini pako kimya?
Kweli kabisa.
Watu wote wamefocus na Haji Manara. Kwa hiyo hiki kitu kina athari sana. Lakini ninachoamini na ninachokihisi, Haji Manara ametumwa na Yanga.
Haji Manara ametumwa na Young Africans.
Ametumwa na Yanga.
Unaamini Manara ni
Ngoja nimalizie hapo. Ametumwa na Yanga kwa sababu Yanga ni wanajua sana propaganda. Wanaweza wakafanya lolote wanalofanya. Tofauti na Simba. Simba sasa hivi imekuwa dhaifu kwa Yanga. Simba ni underdog kwa Yanga. Mimi watu wengi wananihusisha na ushabiki wa Simba, sijui nani, ila mimi ni mshabiki wa Yanga, ila sasa Simba.
Wewe ni shabiki wa Young Africans.
Wa Yanga ila sasa Simba.
Kwa nini?
Si ndio maana unaona navaa jezi zote. Mimi leo hii nikiitwa Yanga kwenda kufanya kazi nitaenda. Nikiitwa Simba nitaenda. Kwa sababu Yanga ndo wamenifanya nimejulikana zaidi.
Ndio.
Lakini Simba hawaifikii Yanga kwa propaganda. Na Simba huwa wanaingia kwenye mfumo wa Yanga mara nyingi nje ya uwanja. Kwa sababu Yanga sasa hivi wamekuwa updated, wana mashabiki, wana connection kubwa kati ya viongozi ambaye ni rais na washabiki.
Ndio.
Tukiangalia Simba juzi walikuwa na mgogoro mashabiki na viongozi.
Na viongozi wao.
Sidhani kama kutaweza kuwa kuna ushirikiano wa kusaidia kupata matokeo mzuri. Usije ukashangaa mechi ya kesho kutwa washabiki wa Simba wakawa hawakuhesabika. Ninakuhakikishia.
Ukiwasikiliza hivi sasa mashabiki wa Simba wana imani na kikosi chao.
Sio kikosi, baba wa familia akiwa hayuko imara, lazima familia itayumba yumba. Kwa hiyo kinachotokea hapa, hili sakata linaweza likawa lina hasara kwa Yanga kwa sehemu ndogo sana, kwamba Yanga ni taasisi ambayo inatakiwa ivuke kwenye level hiyo ya kusema sema.
Ndio.
Unajua hivi vitu hivi huwezi ukavikuta Ahal, huwezi ukavikuta sijui Zamalek.
Ndio.
Huku Tanzania ndo kuna, mimi nasema ni utoto wa wasemaji kuwa na mamlaka ya kuongea kuliko hata rais mwenyewe.
Ally Kamwe, hiki ambacho kinaendelea anachokiendeleza, manake inaonekana kama idara ya habari ya Young Africans wakina Priva, Ali Shabani Kamwe wanamshambulia sana mzee wao.
Mimi kwanza sioni kazi ya Privadinho Yanga. Na ni mtu ambaye mimi nasema kati ya mtu ambaye anaichomesha Yanga ni Privadinho. Privadinho hana msaada Yanga kabisa. Yaani achukie afanye vipi? Kwa sababu yule jamaa ngoja nikwambie.
Huoni
Sioni yani kati ya mtu ambaye anatakiwa aanze kufukuzwa kazi Yanga ni Privadinho. Kwa sababu ni mtu ambaye hata akiingia kuandika kitu, sina chuki naye, lakini tunaongea uhalisia.
Onesmo.
Hana kitu anachokiandika akakifikiria kwa akili kwamba hiki mimi kwa level yangu, idara nilionayo kina impact gani? Lakini anakurupuka anaandika kitu. Mimi mpaka nilimkomentia juzi, nikamwambia, yani nikasema brother, mbona watu wenye miwani waga wana akili? Sina maana ni kichaa. Ila kuna namna alitengeneza posti. Akasema huyu anaandika kitu gani? Yaani anaandika kitu kama kutetea ubwabwa wake. Ndio mimi nikawaza mpaka sasa huyu anatuaibisha wanaume weupe sasa.
Onesmo.
Yeah, sure. Lakini Privadinho ni mtu ambaye mimi naona anarukaruka tu pale.
Huoni msaada Privadinho ndani ya Young Africans?
Siwezi kuona, sioni mara mia ndugu yangu Alwatan. Naona kazi yake. Mara mia wapiga picha tunaona kazi zao. Huyu jamaa akitoka
Anajiita waziri wa vita.
waziri wa vita na vita gani wewe? Wewe mtu wa waziri wa vita na mwanya, hamna hivyo vitu. Kitu ambacho kipo ni kwamba Privadinho anatakiwa asipende kukurupuka. Hawezi vita. Mara mia Ally Kamwe. Ally Kamwe ana sanaa nzuri sana ya kuongea. Alafu Ally Kamwe tunamtambua kama afisa habari, anatoka kuongea, tunamuelewa ni afisa habari. Hiyo vita ni yake inamfaa. Privadinho yeye ana kitengo gani pale Yanga? Yaani nani?
Yupo katika meneja katika nini ya habari.
Yaani ana cheo gani? Ana cheo gani?
Msaidizi wa Ally Kamwe katika management ya masuala ya ubunifu wa Young Africans, kwani wewe huoni?
Msaidizi wa Ally Kamwe. Ubunifu gani? Yaani mimi bora hata wampe ndugu yangu Alwatan. Kuna vijana wengi wanaweza kufanya vitu vikubwa sana kuliko yule. Ila nataka kusema tu Ally Kamwe asimruhusu yule jamaa kwenda kuandika andika vitu. Hajui anachokiandikaga. Alafu ni mtu anayeandika vitu havifahamu. Alafu amesahau yeye mwenyewe ni shabiki wa Simba. Yaani kesi ya Privadinho na yangu zinalingana.
Yeah.
Sema mimi ilitokea wakati ambapo Yanga Inapitia wakati mgumu. Ndio maana na mimi niliamua kutoka mwenyewe baada ya kuona pooling kubwa, nikaona sije nikaja nikafa.
Ukajitangaza.
Nikatoka zangu, nikaenda zangu. Mungu kanisaidia, washabiki wa Yanga kelele zao zikafanya Diamond kaniona niko nakula ugali mzuri. Lakini Privadinho asisubutu kuingia kwenye vita na Manara, atapasuliwa vibaya mno.
Unaamini Manara ni shabiki wa Young Africans?
Sijui, kwa sababu Manara na mimi tuko kundi moja. Tunaweza kufanya kazi popote. Kwa hiyo ushabiki sio kwamba unaweza ukapimwa kwa maneno. Moyo na kitu ambacho kipo ndani ya moyo huwezi ukakiona.
Ndio.
Kwa hiyo kama Manara ni shabiki wa Simba au wa Yanga, moyo wake ndo unajua. Unaweza ukazaliwa na familia ya mzazi Mkristo au Muislamu, lakini ukashangaa ukapenda dini nyingine.
Ndio.
Sio unafahamu? Kwa hiyo sio lazima ukizaliwa na baba Mkristo na wewe Mkristo.
Yes.
Yeye anapoizungumzia Yanga kwamba ametokea Yanga, sijui amekulia Yanga na nini na nini. Ndio amekulia Yanga na nini, lakini haina maana kwamba yeye anaweza akawa shabiki ilialia wa Yanga kuliko watu wengine. Unaweza kukuta mtoto kazaliwa juzi tu akaipenda Yanga kuliko yeye. Kwa hiyo sina uhakika sana kama Manara ni shabiki wa Simba au wa Yanga. Ndio maana mimi nikasema mimi ni shabiki wa Yanga ila sasa Simba, kwa sababu navaa jezi zote. Yeah.